Abana shabiki wa Simba ndani ya mchezo wa Young Africa dhidi ya Namungo, ni mchezo wa ligi. Mwananchi leo ameondoka na furaha tena, goli 1-0. Umeonaje?
Ni mpira mzuri, mpira wa ufundi, mpira ambao ulikuwa umejaa ufundi mwingi sana katika timu hizi mbili, ukizingatia kwamba Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sababu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya yani sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, haswa katika hatua ya ligi. Mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza. Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli. Pengine unaiona safari hii ya mabao matano kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Ni kama ambayo anaweza kuleta kubadilisha matokeo, lakini mwisho wa siku ametoka Pacome, ameingia Mudathiri, Mudathiri amekuja kuwapa Yanga matokeo.
Matokeo ya 2-2 na matokeo ya 2-0 ambayo Young Africa amerudi nayo hapa kutoka kule Kigali Rwanda, na wao ambao wamerudi nayo kutoka kule Ndola Zambia. Mchezo wa marudiano unakuja kuendana hapa tarehe 30, Yanga anamkaribisha Al Merrikh, tarehe 1 unamkaribisha Power Dynamo. Unauonaje kwanza mchezo wa mtani?
Mimi nasema kwamba nikiongea uhalisia wa mpira, Yanga amesha qualify makundi ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa hivi kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa, kwa sababu mimi naongea mpira, Yanga ana 80% ya kuqualify makundi. Nikiongelea habari ya timu yangu mimi kule tumefanya vizuri, ila kwa sababu yale matokeo 2-2 yanafanya kama vile kufubazwa na ushindi aliopata Yanga wa goli 2-0. Lakini Simba light kama angekuwa peke yake kwenye klabu bingwa anacheza, kila mtu angekuwa amempa credit nyingi kwa mchezo ambao ameucheza kutoka goli 2-2 ugenini. Ina maana ni swala zuri sana kwa haya mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuwa pamoja na viongozi na wachezaji, hasa naizungumzia klabu yangu ya Simba Sports Club, tuendelee kuwapongeza kwa kile kitu ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku tufanye yale malengo ambayo klabu yamepanga kuyapata.
Matamanio ya kumtoa Power Dynamo yapo?
Bila shaka tutacheza, japokuwa timu yangu ina concede sana magoli, lakini ninaamini kabisa kwamba yale matatizo ya kuconcede magoli tunatamani yasijitokeze, kwa sababu tulijaribu kuwalisha wachezaji wale sumu kwamba ni ukuta wa Yeriko, lakini sasa ukuta ule kama vile unapukutika. Tusizidi sana kuwapa sifa wachezaji, ili mradi tu waweze kucheza vile ambavyo wanafundishwa na kocha.
Shukrani.
Hamna.